Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa All Wheel Drive. Leo tuko nyumbani kwa Vyuma kama ilivyo kawaida yetu, tunakuletea elimu kuhusiana na magari, lakini leo tupo na Subaru Forester VCH, lakini tupo na Subaru Impreza SGT. Lakini kilichotuleta hapa nyumbani kimetuleta kujifunza mfumo wa upozaji wa engine wa hizi gari mbili na gari zote ambazo zinahusiana na Subaru, jinsi gani zinafanya kazi, jinsi gani zisipofanya kazi zinaleta hasara ndani ya gari. Na ili kujua mengi, si mwingine bali nakuletea daktari wa haya magari ya aina ya Subaru ili kujifunza mambo mengi. Godi, karibu.
Asante.
Mambo vipi kaka?
Fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Naona uko busy leo, nimekuvamia kidogo ofisini kwako.
Sawa sawa, karibu sana bwana.
Sawa. Sasa sisi leo nia na mazumuni ya kuja hapa, kwanza tumepata malalamiko mengi sana ya watu, bwana, nyinyi mnazungumzia Subaru tu turbo turbo kila siku, tunataka kujifunza na sisi ambao hatuna turbo. Nikaambia msijali, kipindi chenu kipo na mtajifunza. Lakini leo nia na mazumuni ya kukutembelea, nataka tucheze kwenye cooling system ya haya magari. Nataka tujue upozaji wake. Upozaji unapokuwa uko sawa sawa, gari ina perform vipi? Upozaji unapokuwa uko tofauti, inasababisha nini kwenye haya magari?
Sasa kwenye swala la upoozaji wa engine, yani unapoongelea labda engine cooling system ya gari, kwa sababu gari zote zina cooling system inafanana, lakini ya Subaru inakuwa tofauti labda na Subaru labda modeli hii inakuwa tofauti, kwa sababu kama ukiangalia Subaru yenye turbo cooling system yake ni centigrade 78.
Yeah. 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 Okay.
Ukiangalia non turbo ni centigrade 91.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia hapo zinakuwa zina utofauti, turbo na ambayo haina turbo.
Okay.
Na cooling inapokuwa sio nzuri, kuna vitu vingi vinaweza vikachangia.
Okay.
Inaweza kusababisha gari kula mafuta, engine inaweza ikawa iko under performance.
Okay.
Yani kwa hiyo kisha imejumlisha vitu vingi, labda ikishakuwa kwenye under performance lazima itaanza ulaji wa mafuta utakuwa ni mkubwa, na pia ubora na uimara wa engine unaanza kupungua kama cooling system yako haiko salama. Pia inasababisha hata kuchosha oil.
Okay.
Yeah.
Sasa huku kwenye turbo kwanza, leo tupumzike. Leo tuwaalike hapa. Hizi gari zimekuwa nyingi sana, na naamini kwa namna moja ama nyingine wapenzi watazamaji wa kipindi cha All Wheel Drive wanataka kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na hizi gari. Kwanza, coolant huwa inasaidia nini kwenye upozaji wa engine?
Sasa kwenye system ya cooling, yani gari inavyosema unatumia coolant na maji ina utofauti, kwa sababu engine wanapokuwa wameitengeneza kutoka kwa manufacturer wanakuwa wameweka vitu vya ambavyo vinatakiwa upaswe kutumia.
Okay. Yeah.
Ndio maana unakuta kwenye oil huwezi kuweka maji au kwenye oil huwezi kuweka juice.
Yeah. Yeah.
Umeona? Na wanakwambia natumia coolant na kuna nchi na nchi labda tumia antifreeze ambayo labda iko hivi na hivi, lakini coolant sasa hivi zote zinafanya kazi kwenye mazingira yote ya joto na ya baridi.
Okay.
Unapokuwa unaacha kutumia coolant, unatumia maji. Maji yana asilimia kubwa sana ya kupotea na kuungua kwa urahisi kuliko coolant. Coolant imetengenezwa kuvumilia joto kubwa linalotokana na mfumo wa gari jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo mtu anapoanza kutumia coolant na mfumo wa gari unajua unatumia coolant, alafu anakuambia nataka nitumie maji, kwanza anaifanya engine inaanza kupunguza uimara wake, kwa sababu kwanza maji yanaungua na yanatengeneza ukoko ndani ya chemba za maji, mpaka hata kwenye rejeta, kwenye zile fins inajaza uchafu, kwa sababu maji yanatengeneza kitu kama ukoko. Kwa hiyo kama ulikuwa unatumia maji lita 10, baada ya miezi 6 itakuwa tena sio lita 10, itakuwa imepungua kwa sababu imeshajenga ukoko, volume ya maji inapungua sasa. Yaani ule wingi wa maji unapungua. Kwa hiyo maana engine yako inaanza kupata joto haraka kwa sababu inakosa cooling nzuri ya kutokana na jinsi imeshajenga kola la kujaza lile ya kujaza kwenye foam za kwenye engine.
Za kwenye engine.
Kwa hiyo ni wanashauri ni mara ni yani gari inapaswa utumie coolant kwa sababu coolant imetengenezwa katika mfumo wa kuweza kupambana na lile joto la engine.
Okay.
Madhara ya kutumia maji ni makubwa. Kwanza una rejeta inachoka na engine, hata feni zinachoka kwa sababu maji yanapata moto haraka, kila saa inabidi feni zifungue na kufunga. Sasa na maana hata feni zinachoka kwa sababu feni imetengenezwa kupooza alafu itulie, lakini utajikuta inapooza kila saa. Yaani inawaka labda baada kama dakika 3 inawaka tena. Kwa hiyo hata ile feni inashindwa kupata muda wa kupumzika kwa sababu kila saa inabidi cool engine.
Yeah.
Ni kwa sababu ya kutumia maji. Lakini unapotumia coolant, faida ya kutumia coolant ni kwamba engine ina centigrade ambayo inatakiwa labda ifike, labda ikishafika design kiasi hichi ndio inafungua, na coolant inachelewa kupata moto Na pia inachelewa kupoa. Kwa hiyo maana ile coolant inapopata moto, feni ndo zinapungua pale, inakuwa imeruhusu sasa kwa kutokana na kiwango hichi feni ifungue. Kwa hata engine inakuwa inapata muda mzuri wa temperature kuwa kawaida.
Okay.
Kwa sababu kama engine ikiwa na low temperature sana, pia inakula mafuta. Na ikiwa tena kwenye high temperature inakula mafuta.
Inakula kweli.
Kwa hiyo kuna joto ambalo linatakiwa, ambalo sasa kwenye maji inabidi litafute kwa tabu sana, kwa sababu kila saa linakuwa lipo. Joto linakuwa liko juu na maji yanapoa sana kwa haraka.
Na ni kwa nafasi nyingine, watu walio wengi wanaamini akishajaza coolant basi swala la yeye kugusa gari, kuangalia, kukagua maji kama yapo au hayapo, hilo swala tena halipo. Je, coolant haiwezi kupungua? Au wewe kama fundi unawapa elimu gani kwamba ni lazima kwa mtu ambaye anataka kutoka na safari zake lazima ukague maji kama kawaida, kama ilivyokuwa gari za kizamani, ama kwa sababu tu umeweka coolant basi utembelee gari bila kuangalia coolant ipo au haipo?
Tatizo hilo liko sana kwa wateja wengi. Anajua akishaweka coolant amesahau, yaani kwamba ile topic ya coolant imeisha. Kwa sababu coolant inatumika katika gari kutokana na kilomita. Yaani labda coolant hii unatumia kilomita 80,000.
Okay.
Baada ya hapo unatakiwa umwage, uweke coolant nyingine. Na pia coolant unayotumia, kuna coolant ziko tofauti. Kuna coolant nyingine inaenda mpaka kilomita, inaenda miles 100,000, ambao ni kilomita kama 160,000.
Okay.
Hasa na pia katika mazingira yetu ambayo tunaishi sisi, gari nyingi tunanunua ni zimeshatumika.
Okay.
Kwa hiyo unakuta unanunua gari inafika hapa tayari imeshatembea kilomita 80,000 au 70 au laki na haina service record kama walishabadilishaga coolant.
Okay.
Na mtu akishaangalia coolant yake ni ya kijani au ni nyekundu, anajua coolant yangu ni sawa. Lakini coolant inaanza kuchoka. Na kuchoka kwa coolant, unapoenda service, fundi anatakiwa angalie mfuniko wa coolant. Ataanza kuona imejenga kama vile inaanza kujenga kama utando, kama vumbi vumbi ambalo limeanza kuganda. Ya maana coolant imeanza kupunguza uimara wake wa kuvumilia joto. Kwa sababu pale lazima sasa kinachotakiwa kufanyika, ufanye radiator flush. Yaani radiator ya gari yako uisafishe tena upya ili uanze coolant nyingine ambayo iko haijaitumika yani katika engine yako.
Okay.
Hapo unaweza ukakaa muda mrefu bila kucheki coolant. Lakini kwa magari yetu inabidi kila baada ya muda unapoenda service lazima fundi aangalie coolant iko level kiasi gani.
Okay. Na nini kinachosababisha kwenye magari kupungua kwa coolant?
Coolant inasababisha vitu vingi sana kupungua. Kama gari yako ina tabia la kuoverheat, lazima coolant itaanza kupungua. Au gari yako unatumia coolant ambazo sio bora, lazima itaanza kupungua.
Okay. Na tunapokuja kusema kwamba kuna maswali ambayo yanaulizwa pembeni kwamba gari za Europe zilizo nyingi zinakujaga na maradhi sana ya kuchemsha, haswa kwenye nchi za Afrika.
Sasa gari nyingi za Europe ni kwa sababu zile gari nyingi zimetoka katika nchi ambazo zina ukanda wa baridi, wanakuwa wanatumia coolant tofauti. Sasa inapokuja hapa katika weather yetu inakuwa ni tofauti. Nataka nitolee mfano, labda gari inayotumika Dubai, ukiangalia Subaru inayotumika pale Dubai na Subaru inayotumika Japani, cooling system yake iko tofauti. Kwanza wanacho kitu kimoja, hata kwenye gearbox cooling pia wanaiweka pembeni kwa sababu ile nchi ina joto sana. Lakini Japani gari nyingi zinakuja cooling yake inakuja kwenye radiator moja kwa moja, ile hawaiweki pembeni kwa sababu ile nchi tayari joto liko juu.
Yeah.
Sasa ukinunua gari kutoka Europe ikaja hapa, ni lazima sasa iende kwa, kama ni gari hiyo aina hiyo ya gari uliyonunua, uende kwa mtaalamu wa hiyo gari ajaribu kuflash ile coolant yote, aweke coolant ambayo unatumia katika mazingira ambayo uko nayo wewe sahihi.
Okay. Na tumekuja kwenye swala la maji. Shida ya maji kuweka coolant, baada ya kuacha kutumia coolant na kuweka maji, umesema inasababisha ulaji wa mafuta kuongezeka. Shida huwa ni nini?
Kwanza inasababisha ulaji wa mafuta kuongezeka kwa sababu kwenye gari kuna kitu kinaitwa thermal kwa ajili ya kurelease pressure ya joto la injini na kuruhusu ilipoe afu ifunge.
Yeah.
Sasa maji hayana utelezi wa kuruhusu ile valve iweze kucheza.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa unatumia maji, ile valve itafika mahali itakufa. Itashindwa kublock ile temperature ya engine. Unajua gari inatakiwa tu kuna joto ile kiasi fulani ndio lifunguke, lije tena ipoze tena liongezeke. Sasa unapoanza kutumia maji, maji yanaungua kwa urahisi na hayana ile utelezi wa kuweza kusababisha ile valve iweze kucheza.
Okay.
Kwa hiyo unapotumia maji kwenye engine, gari itaanza kula mafuta kwa sababu mpoozo wa ile engine unakuwa sio salama na hauko sawa.
Sasa gari itaanza kuwashumu. Unajua gari sasa hivi zinatumia mfumo mwingi sana wa umeme.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa temperature sensor ambacho inapeleka mawasiliano kwenye ECU, inaruhusu sasa kutokana na joto hili lililoko kwenye injini peleka mafuta kiasi hichi, na joto hili lililoko kwenye injini peleka hewa kiasi hichi na mafuta haya. Lakini sasa kwa sababu unakuta gari lako huku tayari ECU inahitaji, kwa sababu ya spidi iliyokuwa uko nayo, inatakiwa mafuta yawe haya, lakini kule kwenye gari joto lililoko pale halihitaji mafuta hayo. Utaanza kusikia labda gari nyingine ina kitu inaanza kuping. Inakuwa ina ping. Yaani labda unapanda kilima utasikia krrr, yaani kama vile engine labda ina ping. Watu wengi wanasema wanapenda kuita pink.
Pink, yeah.
Lakini gari inakuwa inaanza kuping kwa sababu unakuta uwiano wa mafuta na hewa hauko sawa. Aidha inaweza kuwa ni cooling au pia inaweza kuwa ni mafuta mabaya. Au labda kwa sababu unatumia maji, lile joto lililoko pale sio sahihi. Ni kama gari ikipasuka rejeta maji yakamwagika au coolant ikamwagika, utaanza kusikia gari inaanza kukua na ping kwa sababu joto lililoko kwenye gari sio sahihi.
Okay, na umezungumza hapo mwanzoni kwamba kutumika kwa maji kwenye engine huwa inasababisha au ni moja ya sababu ya kufanya oili kuungua.
Ndio kabisa.
Na oili inapoungua, kwa mtu wa kawaida kama mimi naye tembea na gari, naendesha magari, ni kitu gani ambacho kinaweza kunifanya nikafahamu kwamba sasa maji nilokuwa nayatumia nimeanza kuunguza oil au oil imeanza kuungua ndani?
Sasa kitu kikubwa cha kuweza kujua na ni kirahisi sana kukielewa, unapofungua cap ya oil, kama unaona kama hii hapa, hii gari inatumia coolant, utaanza kuona inaweka ukoko.
Okay.
Kuna gari nyingine inaanza kuosha mfuniko, ndani imeweka ukoko kwa sababu ya oil inaanza kuungua.
Okay.
Inajaza ukoko ndani hapa, inakuwa cheusi. Sasa ukiona hivyo, maana hiyo gari tayari inakula oil, oil inaungua.
Okay.
Na inaweza kusababishwa pia na unavyotumia maji, kwa sababu yale maji yanapata moto haraka, ile oil inachoka haraka.
Yeah.
Ikianza kuchoka, wewe utakuwa unasubiria kilomita zifike, lakini oil yako unakuta imeshachoka kwenye kilomita 2000, ni sasa na gari imeshaenda oil ya kilomita labda 10,000.
Okay.
Sasa pale oil inaanza kuungua.
Okay.
Na ndio maana gari ikipitiliza service, oil inaungua. Kwa hata coolant tunavyotumia kwenye gari inasababisha pia temperature ya oil na temperature ya coolant zinakuwa ziko level, yani ziko sawa. Lakini maji na unapotumia maji na oil vinakuwa vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa hiyo pale utakuta oil gari inaanza kuchoka. Ukifungua mfuniko utakuta umeshaanza kuwa mweusi. Oil imeanza kuungua. Hata ukifungua kwenye dipstick, labda kama una check oil, una tabia kucheck oil, utakuta huku imeanza kujenga weusi.
Yeah. Aha.
Yaani stick imekuwa nyeusi. Kama vile na stick imeanza kuwa brown. Ina maana gari oil yako inaungua.
Okay.
Tayari kwamba oil inaungua.
Okay. Na tunapozungumza pink, manake sisi na watazamaji wengi, mimi pamoja na wengine wengi ambao hawajui hizi gari za non turbo nazo wana hiyo kitu detonation.
Zipo. Tena kwenye non-turbo ipo kwa 90% kuliko kwenye turbo, kwa sababu hizi gari ili uweze kumove unahitaji kukanyaga mafuta mengi na hewa nyingi.
Usiniambie.
Turbo inakuwa ina tayari ina uwezo wa kupush hewa nyingi na mafuta. Na wao wanakwambia gari ya turbo imetengenezwa kupunguza ulaji wa mafuta kwa 10%. Lakini non-turbo zina tabia ya ping sana kutokana na hiyo system ya mafuta. Kama mafuta yatakuwa na shida au gari ina overheat, lazima iwe na ping. Kwenye non-turbo ipo.
Na hiyo pink ambayo watu wanaizungumza, tunaizungumza hapa pink, kwa mtu wa kawaida akiwa anaiendesha gari yake, ni vitu gani au ni viashiria gani ambavyo anakutana navyo ili kufahamu kwamba hii gari sasa ina pink? Aidha nimeweka mafuta sio yenyewe, ama coolant yangu ambayo nimeiweka pia si yenyewe, ama imechoka. Ni nini ambacho kinakuwa ni kitu cha kwanza kabisa kukiona kwa dereva ambaye anaendesha gari kwa wakati huo?
Mara nyingi ping watu huwa wanaisikia, huwezi ukaiona. Unaota labda unaendesha gari kama kwa matumizi ya kawaida, unapotaka ku overtake, labda pale unapoanza ku press gas ili utoke, utasikia ina ping kwa sababu hewa na mafuta haziko sawa.
Yeah. Okay.
Au unapanda kilima, unapopanda kilima lazima ukanyage mafuta ili gari iongeze mwendo kupanda kile kilima, utasikia ile ping.
Yeah. Yeah.
Ukishaanza kusikia ile ping, sasa pale inawezekana kuna vitu vingi vinasababisha. Aidha mafuta uliyoweka sio mazuri au gari ina overheat.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa wengi ambao tunazungumza kwenye swala la coolant na maji, wengi ambao wanaweka coolant au wengi watumiaji wa coolant hizi au wengi ambao wametumia maji, tunaamini kwamba kama Maji yakiwa yameharibu system ya au yamejaza uchafu kwenye rejeta kama ulivyozungumza hapo mwanzo, basi maana yake na gasket maana yake itakuwa nayo ina uchafu vile vile. Ama ninapokuwa nimemwaga maji yote kwenye rejeta, nimeflush na kisha nikaanza kutumia matumizi ya coolant, na kuwa niko salama.
Sasa pale unakuwa uko salama kama ulifuata vigezo ambavyo vinahitajika kusafisha yale maji kuyatoa. Kwa sababu lazima inachotakiwa kufanya pale, unachukua ni radiator flush, unachanganya na maji, alafu unawasha gari kwa muda usiozidi dakika kadhaa kutokana na ile engine flush, ile radiator flush unayoitumia imekwambia kutumia kwa dakika ngapi kufanya flushing.
Okay.
Hauruhusiwi kuendesha gari. Inachotakiwa ni upaki gari, kwa hiyo gari itarun wakati inaendelea kusafisha ile mfumo wa maji ule na ile kwa ameweka uchafu. Alafu utakapoyamwaga yale maji, utaangalia uchafu umetoka kwa wingi kiasi gani.
Okay.
Kama uchafu utakuwa umetoka mwingi, itabidi tena urudie mara ya pili kufanya flush.
Okay.
Kama itashindikana kutoa uchafu wote, itabidi utoe rejeta isafishwe peke yake, kutoa zile fins ambazo zinakuwa zimeziba kule ndani.
Okay.
Kwenye matumizi ambayo watu wanatumia sana maji, mara nyingi hicho kitu kinatokea hata kwenye coolant ambayo ni mbovu.
Na kwenye shida ambayo tumetoka kuizungumza hapo mwanzo, tumezungumza kwamba system ya maji ama system ya upozaji wa engine unapokuwa hauko sawa au unatumia maji badala ya coolant, huwa inasababisha oili kuungua. Lakini sababu ya oili kuungua inawezekana ni kuto kutumia coolant. Je, mtu sasa anataka, ameangalia kipindi chetu, ameshajua kwamba coolant imeanza kuungua kwenye kifuniko chake. Je, ni vitu gani ambavyo anatakiwa avifanye vya mwanzo ili kurudisha mfumo wa kawaida kwenye injini yake?
Sasa hapo nataka nikuonyeshe mfano mmoja. Kama unaona mfuniko hapa, hii ni tayari oil ilikuwa inaungua.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndani imeenda imejenga ukoko.
Okay.
Ambao ukoko sasa ukiangalia kama kwenye engine kama hii, huyo hapa alikuwa anatumia coolant ambayo ilikuwa sio sahihi pamoja na oil ambayo ilikuwa sio sahihi.
Okay. Okay.
Sasa inaanza kuungua, inatengeneza ukoko kama huu.
Okay.
Inatengeneza ukoko ambao unaenda unaziba ule mfumo wa kupitisha oil. Sasa kinachotokea pale baada ya muda, gari itakosa kupitisha oil kwa pressure inayotakiwa kwenda sehemu inayotakiwa kulainishwa.
Okay.
Kama unaona baada ya hii oil kuganda, ikaenda ikaunguza mkono namba 3.
Okay. Okay.
Imekula shaft kwa sababu hapa ilikosa oil. Na ni kutokana na hii utando imeenda imeziba kwenye matundu ya oil.
Okay.
Sasa hapa ni kwa sababu alikuwa anatumia oil ambayo sio na coolant ambayo alikuwa anatumia maji kwanza. Yaani gari imekuja hapa inatumia maji na tumekuta inachanganya.
Okay. Okay.
Inachanganya maji na coolant. Na inachanganya maji na oil.
Na oil. Okay. Kwa hiyo sasa kwa mtu ambaye alikuwa anatumia maji na oili yake ilishakwisha kuanza kuungua, ni vitu gani ambavyo anaweza kufanya vya awali ili kuikomboa hii mashine?
Sasa kitu cha kwanza anatakiwa aipeleke garage, inafanyika kitu inaitwa ni engine flush.
Okay. Okay.
Inawekwa dawa ya kusafisha ile engine.
Sawa.
Ina muda wake, labda unaweza ukarani engine kwa dakika 10, kuna zingine dakika 15, iko mpaka dakika 20, inategemea pia na hali ya engine jinsi ilivyo. Kwa hiyo hali inavyozidi kuwa mbaya zaidi, unanunua dawa ambayo inarani kwa muda mrefu ili kutoa ule uchafu ambao uko ndani ya engine.
Okay.
Kwa hiyo unapoanza kusafisha ile engine, maana gari itarani kwa muda mrefu wa kutokana na zile dakika. Baada ya hapo utamwaga ile oil, utaweka oil nyingine safi. Alafu utatumia tena kwa muda kuangalia je kama oil ina tatizo.
Okay.
Ina maana gari itakuwa iko katika matumizi ya uangalizi.
Yeah.
Kwa sababu bado hamjagundua tatizo liko ndani ya engine, je kama ilileta damage. Kwa hiyo maana utakapomwekea oil nyingine na itabidi utumie oil. Oil za siku hizi zimetengenezwa kwenye uwezo wa kusafisha na engine ndani.
Yeah.
Yaani oil za sasa hivi zinazotoka, labda kama ni gari yako unaona kama hii hapa, hii imeandikwa ni 0W20.
Okay.
Unapotumia ile 0W20 kwenye hii engine, pia imetengenezwa kusafisha na uchafu wa ndani, kwa sababu chuma kinapozunguka, inapolainisha pia chuma kinasagika, kinalika, kinasafisha na ile engine ndani. Kwa hiyo baada ya muda ukaona kama labda alipokuja kwenye service ya kwanza mlifanya labda kilomita 5,000, unaambia sasa hivi kwa sababu tumefanya engine flush, tembea kilomita 3,000 alafu njoo.
Alafu rudi. Okay.
Mnakuja pale mnaangalia ile oil iko na hali gani. Mkiona bado oil iko sawa, mnaambia tembea tena kilomita 1,000. Mpaka akafika zile kilomita ambazo mlikuwa mnataka zifike, mkakuta oil iko sawa. Kwa hiyo mnachokifanya tena pale, mnatoa ile oil, mnamwekea oil ya kawaida tena kama mlivyomwekea mwanzo, anatumia katika mazingira yake ya kawaida.
Okay.
Na pia coolant lazima iwe iko katika hali ambayo inaeleweka.
Okay.
Yeah.
Na hizi cap gari nyingi zinakuja lakini hazina namba au specific oil ambayo manufacturer wametengeneza itumie. Ni kuanzia gari gani ambazo, gari za mwaka gani ambazo zinakuja na hizi namba?
Sasa baada ya hawa watu wa Subaru Walikuja wakaona watu wengi sana wanapata malalamiko kwamba engine zina mtu anaweka oil ambayo sio.
Okay.
Wakaamua kuandika sasa kwenye vifuniko. Kwa hiyo gari kuanzia mwaka 2010, Subaru zote za kuanzia mwaka 2010 kwenye vifuniko wamekwambia oil ya kutumia ni namba aina gani. Kwa hiyo ukifungua tu kifuniko cha Subaru yoyote kuanzia mwaka 2010 itakuwa imekuandikia ni aina gani ya oil.
Okay.
Iwe ya turbo, iwe haina turbo.
Okay.
Kama 0W20 ni gari nyingi ambazo hazina turbo.
Okay.
Ya, ndio natumia oil namba hii hapa.
Kwa hiyo baada ya wazee kulalamika wakakumbukwa kidogo kwamba 2010 wakaletewa mfumo huu.
Nadhani zimewafikia. Kabisa.
Lakini kwa maradhi haya ya cooling system, management system ikifikia kwenye hatua hii bado tunaweza kuikomboa gari na kuirudisha gari katika uzima wake.
Inarudi kama mfano kama hii hapa. Hii hapa tunaifanyia overhaul.
Okay. Okay.
Tunafunga crankshaft nyingine mpya, tunaifanyia overhaul.
Okay. Okay.
Tunabadilisha rings, kila kitu mpaka na water pump tunabadilisha, cylinder gasket, valve seal, spark plug, kila kitu. Engine inaanza tena upya. Kama hii block hapa hatujamaliza kuifungua, tukishaifungua tunaenda kuiosha, alafu tunaenda kuipima kama bado inafaa kwa matumizi mengine.
Okay.
Kama haifai kwa matumizi mengine, inachofanyika mara tunanunua block nyingine.
Okay.
Lakini tunaifanyia overhaul, tunaifunga na inarudi katika matumizi yake ya kawaida kama mwanzo, tena kuliko ilivyokuja hapa.
Okay.
Inakuwa mwanzo zaidi ya ilivyokuja hapa, kwa sababu ilikuja hapa ikiwa na matatizo.
Okay.
Inatakiwa iondoke hapa ikiwa ina matatizo. Kwa hiyo maana tunaifunga katika system ambayo iko vizuri kabisa na uchafu wote huu tunautoa.
Okay.
Yeah.
Maana yake tunairudisha kwenye uzima.
Tunarudisha katika uzima wake kabisa, 100%.
Okay. Na hii ni block ya gari ya aina gani?
Hii ni bloku ya Subaru ya mwaka 2011 ambayo ni inaitwa ni FB20.
FG20.
FB20.
B20.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo tumejionea kwamba cooling system, management system inapokuwa na shida kwenye hizi gari zetu, sababu zake nyingi ambazo zinaleta, ya kwanza ndio hiyo detonation, ambayo detonation kwenye hizi nini, niliamini mimi mwanzoni kwamba hakuna detonation, kwa sababu watu wanakwambia bwana non turbo bwana, endesha unavyotaka kuendesha, lakini ukisikia non turbo umenoki, tunaandamana.
Hapana, kwenye gari za non-turbo zinayo.
Kwa nini umenoki? Kwa hiyo detonation wanayo.
Ipo, tena ipo kubwa sana. Kwenye non-turbo detonation ipo kubwa sana kwa sababu hii gari mfumo wake mkubwa inahitaji mafuta mengi na hewa nyingi. Sasa pale hewa na mafuta yatakapokuwa tofauti lazima ilete detonation. Au labda kuta cooling system haiko sawa, lazima ikupe detonation.
Okay.
Tena kwenye non-turbo unaisikia vizuri kuliko kwenye gari yenye turbo. Kwenye turbo unaweza usisikie kwa sababu labda inawezekana labda tayari una exhaust zina sauti, lakini kwenye non-turbo utaisikia vizuri zaidi.
Okay. Na vitu gani ambavyo kwenye cooling system ya hizi gari, kwa sababu kwa manufaa ya wengi walionazo, kwa sababu zimekuja kwa wingi sana mjini, cooling system yake iko sawa sawa?
Hizi gari unajua cooling system ya hizi gari ni nzuri sana kama unafuatilia kwenye upande wa service vifaa vyenye ubora.
Okay.
Mtu anakuja hapa anakwambia anasema kuna oil yangu nilikuwa natumia kwenye gari yangu Vitz ina cc 1300 na mia mingine anakwambia hiyo nimetumia kwenye gari yangu miaka 10.
Na 200.
Anataka kuja na ile akili yake alikuwa anatumia kule kwenye ile gari kuja kwenye hii hapa, kwa sababu engine ya hii gari, hizi engine zake ni horizontal. Na engine zake ni kama unavyoziona, yani material yake mengi ni aluminium cast ambayo sasa inahitaji ipate vilainishi na vipoozeo vilivyo bora. Kwa hiyo utakapoanza kutumia coolant ambayo sio sahihi katika engine kama hizi, engine yako itakuwa katika asilimia kubwa sana ya kuharibika. Cooling system yake hizi gari ni nzuri sana kwa sababu hata feni zake ziko feni mbili. Na ukiangalia kama hizi gari za kuanzia mwaka wa mbele, utaona feni zinakuwa na mapanga mengi zaidi kwa ajili ya kuongeza mpoozo uwe mkubwa zaidi.
Yeah.
Utofauti na gari ya zamani, tulikuwa tushazoea gari ambayo feni inakuwa na mapanga manne, tena inakuwa iko kwenye engine. Lakini sasa hizi feni za siku hizi zinakuja ni za umeme. Yaani gari nyingi za sasa hivi feni zinakuja za umeme kwa sababu zinajaribu control temperature isizidi au isiwe chini sana. Tofauti na gari za zamani. Gari za zamani ukiwasha feni za wewe yenyewe inazunguka.
Yeah.
Na kuna kitu kingine watu wanakujaga nacho, hiyo kesi nimeikuta sana. Na mafundi wengi wanayo sana. Anakwambia gari ni ya Ulaya, toa thermostat. Anakwambia hii thermostat toa bana.
Kweli, kweli.
Hii gari bana ni Ulaya kule kuna baridi, sijui toa thermostat. Hizi gari zimetengenezwa kwenye mazingira ya kupambana na hali zote, joto na baridi. Unapotoa thermostat, unaifanya gari cooling inakuwa iko chini. Gari cooling ikishakuwa chini lazima ile mafuta. Yaani ina maana imepoozwa mpaka imepitiliza. Alafu katika kupoozwa kwenyewe, maji yanapokuwa ile coolant inapokuwa inaingia kwenye engine, ikishajaa ya kutosha ndani ya engine, thermostat ina block.
Kwa hiyo ina maana inavyo block maji yasiendelee kutembea, inapata moto kwanza. Yale maji yakishapata moto centigrade, labda kama ni non-turbo kama hii hapa, hii ni 91 centigrade. Ikishafika 91, ile thermostat inaruhusu yale maji yatoke. Alafu yaje maji mengine ambayo yalipoozwa na ile feni wakati ilifungua ikiwa 91 pale, yanaruhusiwa tena yaingie mengine. Wakati yanamalizia kuisha chini pale, ikishakuwa baridi tu ile thermostat inarudi yenyewe. Kwa sababu ile thermostat ikipata moto inajiachia. Na ile thermostat imetengenezwa ikishapata 91, ikishapata moto ya 91 tu inalegea. Inaruhusu maji yanapita. Wakati inaendelea kusubiri yale maji yanakuja ya baridi sasa, ile thermostat inaendelea kupata ule baridi, inajiblock tena. Inazuia yale maji yaliyoko kwenye injini yakiwa na temperature ambayo ni ndogo, labda tuseme 72, yafike tena 91 ndio ifungue tena. Sasa mtu anapokuambia utoe thermostat, ina maana tayari yale maji yanakuwa kwanza piston namba 1 itapata ubaridi tofauti na piston namba 4. Yaani namba 1 itapata kupokea maji ya baridi, wakati namba 4 huku tayari imeshapata moto, au namba 3 ishapata moto, kwa sababu maji yanazunguka throughout, yanayotoka yale, ndio maana sasa kwenye gari ukisha block yanaiva yote kwa pamoja.
Yeah, yanaingia na kutoka. Okay.
Yakishaiva haya kwenye rejeta iliyoko hapo yote ni ya moto. Kwa hiyo hata inapofungua yanaanza kutoka kidogo kidogo na huku yanaingia kidogo kidogo, huku haya mengine yanaendelea kuiva. Kwa hiyo ule utaratibu wa mtu anakuambia bana gari yangu toa thermostat sio mzuri. Kwanza gari itaanza kula mafuta, pia itakosa nguvu.
Kabisa. Sawa.
Na hiyo detonation utakuwa unaisikia mara kwa mara.
Mara kwa mara. Na kipi leo nawapa faida wapenzi watazamaji wa All Wheel Drive kwenye hii cooling system tu, kwa sababu bado kuna vitu vingi vya kuzungumza kwenye magari yetu.
Mimi ninachowaambia kitu cha kuangalia kwa umakini sana, watu wengi hawana tabia ya kuangalia magari yao. Yaani mtu anajua ameshafanya service. Okay, ndio fundi ana 70% za kujua gari lako lina hali gani kuliko wewe unayeliendesha. Wewe kazi yako ni kuendesha gari, lakini pia na wewe unatakiwa ujiongeze. Ni kama vile unavyokuta mtu anakwambia bana, wewe tumekupa kazi ya kulinda hapa, kulinda hili jengo, lakini pia hata na vya jirani pia unaweza kuwa unavichungulia.
Kabisa.
Kwa hiyo hata na inafika hata muda wako labda fundi ashanifanyia service, lakini ngoja niangalie. Inaweza kafika hata weekend, muda wako unao nyumbani pale, pima tu oil, check oil, angalia oil nani, coolant iko sawa, kama kuna reserve tank. Mara nyingi watu wengi wanajuaga huku ndo kunawekwa coolant, huku kunawekwa maji.
Yeah, na watu wengi wanajua hivyo.
Huo watu wengi wanajuaga, wanajua coolant inawekwa huku afu kunawekwa maji.
Huko naye kwa maji.
Kumbe hii hapa kazi yake ni ile pressure inayozidi kwenye rejeta inakuja kwenye reserve tank.
Kabisa.
Na inaweza ikawa inashuka na kupanda. Kwa sababu huku inakaa, huku ikipungua inarudi huku.
Kabisa.
Hii ina tabia ya kuswitch. Sasa watu wengi wanajua tu kama kuna coolant. Kwa hiyo unapokuwa ile muda wa Jumapili au muda ambao uko free, unaangalia coolant pale iko kwenye level ambayo inakwambia iko full. Unacheki rejeta kama coolant pia iko, unacheki oil. Yaani jizoeshe kucheki vitu vingi. Kuna vitu vingi watu wenye gari hawaangaliagi. Ni kama sasa naweza kuambia bana hivi, umeona gari za tairi yako ile zimeshaisha, lakini ukiangalia kashata wanaambia bado.
Yeah.
Nakwambia hizo tairi zimeisha hizo. Mtu anaona tu fresh.
Lakini mtu anakuona kashata anaona bado.
Anaona tu kashata zinajua tu maisha yanaendelea.
Kwa ajili ya kina dada ambao wengi wanaendesha magari sasa hivi, tunapozungumza upozaji wa kwenye engine ni vitu ambavyo kila siku hata wao wanaweza kuviangalia.
Yeah.
Sio lazima awepo houseboy pale au mlinzi ndo aangalie. Kwa maana lazima tuwape baadhi ya vitu ambavyo wanaweza kuangalia. Kwa mfano kama ni rejeta, mfuniko wa rejeta upo mbele yake tu kabisa hapo. Lakini je, coolant inapokuwa imepungua anaruhusiwa kuweka maji?
Haruhusiwi kuweka maji, lakini inategemea hapo alipo yuko katika mazingira gani ya kupata coolant. Labda tuseme mfano umetoka hapo umeenda labda Mikumi holiday. Ukafika kule ukaingia labda hotelini ukaangalia, ukatoka asubuhi unaenda kucheki gari unakuta coolant imepungua. Pale huna jinsi ya kupata ile coolant. Unachoweza kufanya pale, unaweza ukaweka maji ili uweze kufika sehemu ambayo watakufanyia service ya kumwaga tena ile coolant yako na kuweka coolant nyingine.
Okay.
Na pia kuna coolant ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuchanganya. Yaani kuna coolant ambayo inakuja lazima uchanganye na maji. Kama ulitumia coolant ile ya kuchanganya na maji, pia unaweza ukachanganya, lakini je, kwa ratio gani? Inawezekana ratio ambayo ilikuwa ishachanganywa tayari ilikuwa ishapita. Kwa hiyo kama ilikuwa ishapita, iko level, ratio iko sawa na imepungua, unaweza kuongeza maji utakayoongeza. Utakaporudi huku utapunguza kuongeza coolant ya ile level ambayo ulipunguza ili kucompare ratio iwe sawa. Na kama hiyo coolant yako ni ile ambayo ni ya kuchanganya. Lakini kama coolant yako sio ya kuchanganya na maji yameisha na coolant imeisha, eka maji ili uweze kutoka lile eneo kwenda eneo ambalo unaweza kurekebishia.
Na kwa faida ya watazamaji, coolant Hauwezi kupambanisha coolant mbili tofauti ndani ya coolant moja kama sikosei.
Huwezi.
Kwa sababu tusiwaache watu na maswali huku nyuma wakajiuliza kwamba je, mbona coolant imeniishia, niliweka nyekundu wakapandikizia kijani.
Ile pia inakuwa ni mbaya kwa sababu kama ikitokea shida hutajua ni kitu gani kimesababisha. Aidha ni ile nyekundu iliyoweka au ni ile ya kijani. Na hizi rangi ni kala za watu kama unaona gari nyingi zinazoenda Europe hawatumii, wanatumia coolant ambayo ni ya kijani. Ukija gari nyingi zinazoenda tena Europe kule kule kuna Europe Asia. Yaani wanatumia coolant ambazo ni za rangi ya blue.
Blue, yeah.
Ukija Japani kuna nyekundu na kijani.
Yeah.
Na pia ndio maana nakwambia kama unavyo labda unatumia coolant labda kama labda tunatumia labda coolant ya Subaru. Inaenda muda mrefu. Labda baada ya kilomita kadhaa atamwaga ile coolant. Kwa hiyo kama imepungua anaweza akaweka coolant yoyote ili atoke pale alipo aende sehemu husika wabadilishe ile coolant yote.
Sawa. Mimi nashukuru kwa elimu ambayo leo umetupa, kwa sababu somo la ila cooling system kidogo ni changamoto. Watu wengi wanaamini kwamba akishaweka coolant kwenye gari basi amemaliza, kama ni mwaka, miaka miwili, ye bonnet afungue, akifungua anamwaga oil na kuondoka, anaangalia air cleaner anaondoka. Lakini kumbe tunatakiwa coolant pia ina service, ina muda wake.
Ya coolant ina muda wake.
Na nini ambacho kiashiria ambacho mtu anakiangalia tu anajua kabisa kwamba coolant yangu sasa imekwenda malijo
Sasa kama kwenye coolant kila unapoenda service anakuwa na record. Labda kama hii gari nimekuja imetoka Japani, hatuna record ya nyuma.
ya Japani ya.
Sasa tunachofanya pale tunafanya service ya engine, tunaambia lakini coolant yako tumia kilomita labda service inayofuata tuweke coolant nyingine. Kwa hiyo maana tunajua tumeweka coolant labda gari ikiwa na kilomita labda 79,000. Atafika kilomita 100,000 au 98,000 ya kufanya timing belt kit kubadilisha. Pale lazima ubadilishe mpaka na coolant.
Okay.
Baada ya pale coolant tena mpaka afike tena kilomita 100,000. Coolant kwenye gari inaenda mpaka kilomita 100,000.
Coolant inakwenda mpaka kilomita 100,000.
100,000. Yaani kuanzia 0 mpaka 98, 100,000 inafika kilomita vizuri kabisa kwa coolant.
Okay. Mpaka 98.
Na kitu kingine watu wanachokuwa hawajui kwenye kucheck coolant nyumbani pia kuna kitu wanachokosea.
Okay.
Mtu anaenda anataka kucheck coolant na oil. Hiyo imeshatokea sana kwa wateja wengi. Anafungua mfuniko wa coolant, ameangalia, ameona iko sawa, ameweka pembeni, anaenda kupima oil. Atakaporudi anarudisha kama kawaida dipstick, anafunga boneti. Kwa hiyo hata unapokuwa nyumbani, kama utaamua kuangalia oil, angalia oil, pima, rudisha kabisa, ama tena nenda sehemu nyingine, angalia coolant iko level, funika mfuniko. Na mfuniko hapa lazima ufunge mpaka ifike kwenye lock. Huu mfuniko ukifika mwisho unakuwa kwenye lock.
Okay.
Sasa watu wengi wanasahau, mfuniko bana nimejaribu kufungua ufunguki. Sijui nimefunga hivi naona ufungi. Na coolant pia inapoanza kuchoka, ukiangalia mfuniko utaanza kuona umeanza kujenga ukoko. Ni kwamba ile coolant sasa imeanza kupunguza ubora wake.
Okay.
Inaanza kuungua sasa.
Maana yake twende service sasa.
Imeanza kuchoka. Yani inataka sasa uende service. Au unashangaa coolant yako gari haina leakage, haina chochote, lakini coolant inapungua.
Inapungua.
Ina maana coolant yako imeanza kuchoka, inaanza kuungua sasa. Sasa pale inabidi uje ufanye rejeta flush uweke coolant nyingine.
Okay. Basi kwa elimu ambayo leo umetupatia Godi, nafikiri ni nzuri haswa kwa watu ambao wanatumia magari yao kila siku. Kuna watu wanaamini kwamba service ikishafanya fundi ndo anapaswa kuangalia kila kitu, lakini kumbe yawezekana coolant uliwekewa salama, lakini kumbe pipe imeachia chini, ukawa unamwaga coolant yako. Kwa hiyo tunapaswa coolant kuiangalia mara kwa mara ili kuokoa gharama ambazo zitakuwa zinakuja nje ya uwezo wetu. Lakini nini changamoto kwa kuongezea nyama kwenye cooling system? Nini kinasababisha unakuta kuna gari ambazo ukifungua rejeta ikiwa imewaka maji yanaruka kabisa. Nini shida?
Sasa mara nyingi wanakushauri usifungue kwanza rejeta gari ikiwa ya moto au iko katika mzunguko wake wa kawaida.
Okay.
Unapofungua, sababu tayari gari iko kwenye pressure. Na ndio maana ukiangalia kwenye kifuniko cha rejeta wamekuandikia KPA labda 180, kama hapa wamekuandikia ni KPA 108.
108. Okay.
Tayari hapo kuna pressure ya hiyo. Kwa hiyo utakapofungua utakutana na ile pressure. Kama gari ni tayari iko silence inaweza kukuunguza. Ndio maana wanakushauri fungua ikiwa imepoa. Ndio hata hapa wamekuandikia never open when hot.
Never open.
Yaani akisema unafungua wakati imepoa.
Okay.
Ndio unaangalia coolant. Na pia ni muda mzuri ikiwa imepoa, coolant huwa inashuka sasa. Ikiwa ya moto Hutajua kama ilikuwa iko level. Kwa sababu tayari ukifungua inamwagika. Hujui kama ndio ilimwagika ile iliyopungua au tayari ilikuwa iko chini ya pale. Na utakapoweka pia coolant wakati gari iko silence, haitaingia ya kutosha. Kwa sababu tayari gari iko katika mzunguko wa kuzungusha ile coolant.
Na zipo gari ambazo ukiwa umefanya flushing kwenye radiator, kwa nini huwa zinatolewa baadhi ya pipe, wanasema tunatoa upepo kidogo?
Sasa gari nyingi zinakuja kama gari ya turbo.
Huwa okay.
Gari yenye turbo lazima utoe upepo. Kwa sababu turbo inahitaji pia na maji ya kupoozwa.
Okay.
Sasa pale unapoacha maji yanakaa ndani, hata gari ya kawaida unapoweka coolant, lazima unaweka ile coolant pia unaacha maji yanashuka. Na ndio maana sasa gari za siku hizi zimekuja kama hizi za turbo, hamna tena haja ya kutoa pipe. Wameweka vifuniko viwili, cha kwenye engine na cha kwenye rejeta. Kwa hiyo unapojaza coolant kwenye engine, kwenye ule mfuniko wa kwenye engine, utakapoona imefika full, huku utaona inaanza kupanda juu. Ina maana tayari ule mzunguko umeshakuja mpaka umoja kutokeza huko. Lakini hapa pakiwa pamefungwa, ile hewa inayobaki ndani haina mahali pa kutoka. Kwa hiyo inabidi uje kuchomoa pipe hapa ili ile hewa wakati unajaza maji, hewa itoke huku ikimbie. Kwa hiyo utasubiri mpaka maji aje kutoka hapa, akishatoka maji moja kwa moja unajua ile hewa ndani imeisha.
Kwa hiyo kwa gari za kisasa kwa maana hiyo haina haja ya kuchomoa.
Unafungua mifuniko miwili yote.
Unafungua mifuniko yote, unafungua hapo, unafungua na kule kwenye engine.
Lakini unawekea maji kwenye engine. Wakati unaweka kwenye engine yatarudi kutokea kwenye rejeta.
Okay.
Yakishafika kwenye rejeta itakuwa imeshafika level. Kwa hiyo utafunga ule mfuniko, alafu utawasha gari huku unamimina coolant kujazia ile level iliyobakia. Lakini baada ya muda lazima ufunge kwa sababu ikipata tu moto itaanza tena kurudi.
Okay.
Yeah.
Sawa, sisi tunashukuru sana kwa elimu ambayo unatupatia, na wapenda magari yao na wapenzi wa magari nahisi wamejifunza kitu kwenye cooling system. Na kipindi cha All Wheel Drive tutakuletea vitu vingi vya kujifunza kuhusiana na magari. Each part ya kwenye gari, tutakuja kwenye engine, tutakuja kwenye gearbox. Sasa jiulize, kesho tutakuwa kwa nani, wapi, saa ngapi na tutafanya nini? Hakikisha kwamba ukose kipindi chako pendwa cha All Wheel Drive. Ni mimi mtangazaji wako Sadam Mushi. Leo nilikuwa na Godwin Limo, alitupitisha kwenye cooling system management ama mfumo wa upozaji wa engine zetu kwenye magari. Mpaka wakati mwingine tutakapoungana tena kwenye All Wheel Drive na somo lingine kubwa na zito zaidi ya hapa tulipofika. Kwa heri.